Yes, bana, kama ambavyo umeuliza, nimeona maswali ya watu wengi sana na kila mmoja akiwa anajaribu kuuliza kwamba tayari wamekwisha ona ya kwamba Simba wamefanikiwa kupata matokeo goli 3 dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na mara baada ya kurejea mazoezini maswali yamekuwa mengi, kila mmoja anajaribu kuuliza kwamba wachezaji ambao walipata majeraha vipi, wamesharejea kwenye ubora wao. Leo hii hivi ninavyozungumza nawe, nilikuwepo Bunju pale Mo Simba Arena ambako leo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa alifika pale kwa ajili ya kukabidhi kitita cha mzigo, na Simba walifanikiwa kuondoka na milioni 20 kama ambavyo ulifahamu. Walishinda goli 3, wakaja wakashinda goli 1 katika mechi yao ile ya kwanza. So wameweza kukabidhiwa mzigo milioni 20 wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kukamilisha hilo. Na wakati wa mazoezi pale leo hii walikuwepo viongozi mbalimbali wa Simba. Christus Magori alikuwepo pale, ambaye yeye sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, alikuwepo pale, lakini pia viongozi wengine walikuwepo pale, na mazoezi yalifanyika mapema kabisa. Lakini niwaambie kabisa, mimi binafsi hiyo jana nilikuwepo pale Mo Simba Arena kwenda kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mazoezini. Kusema ukweli, kocha Dimitar Pantev anachokitengeneza ni bomu ya nyuklia. Bomu analolisuka ni bomu ya nyuklia, bomu ambalo kusema kweli ikija kulipuka hakuna mtu ambaye atakuwa salama. Siwatishi, ila nimejaribu kuangalia Simba wakiwa mazoezini. Kusema ukweli, bomu ambalo analisuka
Kutokea Dar es Salaam mpaka Simiyu Bariadi. Hii yote ni kuhakikisha Abdallah Said anaipata haki yake ambayo aliitumia vizuri kabisa kutokea PMBet. Siri yako ya ushindi ni nini?
Siri yangu ya ushindi ni mikeka ya under na over, na kama unavyojua PMBet kuna option za kutosha, kuna option za fouls, kuna option za kadi, zote hizo ni hela tu.
Hakikisha na wewe unakuwa mshindi unayefuata kwa kucheza kupitia PMBet.
bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club alikuwepo pale, lakini pia viongozi wengine walikuwepo pale, na mazoezi yalifanyika mapema kabisa. Lakini niwaambie kabisa, mimi binafsi hiyo jana nilikuwepo pale Mo Simba Arena kwenda kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mazoezini. Kusema ukweli, kocha Dimitar Pantev anachokitengeneza ni bomu ya nyuklia. Bomu analolisuka ni bomu ya nyuklia, bomu ambalo kusema ukweli ikija kulipuka hakuna mtu ambaye atakuwa salama. Siwatishi, ila nimejaribu kuangalia Simba wakiwa mazoezini. Kusema ukweli, bomu ambalo analisuka likija kukubali na likija kulipuka watu watatafutana. Mazoezi makali sana afanyika, na uzuri yeye mwenyewe amevaa jezi ya Simba na amevaa kabisa ile kaptula pamoja na t-shirt yake, yuko mazoezini. Sio kwamba kocha amekunja hivi, hapana. Ni kocha ambaye yeye mwenyewe anajishughulisha mazoezini, anafanya mazoezi na wachezaji na anatoa maelekezo kweli kweli. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anafundisha mazoezini kwa siku ya jana ni pamoja na hataki wachezaji wakae na mpira miguuni, kwa maana anawaambia one touch, yani one touch kwa maana unapiga, unagusa, unaachia, unachukua nafasi. Anawaambia one touch, lakini pia anawaambia high pressing, anawaambia washambulie kwa kasi sana, lakini pia alikuwa anawaambia zaidi kwamba receive, yani wapokee alafu wanaachia. Yani wanakuambia receive then leave, yani sio kwamba unakaa na mali, hapana, hataki hiyo kitu. Alafu anakuambia pia increase effort, kwa maana ongeza jitihada, ongeza nguvu zaidi katika kushambulia. Kwa hiyo mazoezi aliyokuwa anawafanyisha wachezaji ni mazoezi ambayo kusema kweli yanaonyesha mwanga kwamba hii Simba inaenda kuwa tishio sana, hasa katika mechi za Tanzania bara, kwa sababu wachezaji kila wakati wanakuwa wako high, yani wanakuwa wako na momentum ya kiwango cha juu sana. Anawaambia shambulia, receive, alafu achia, gusa, achia. Yani anataka ile one touch. Yani just one touch, unagusa mara moja umeachia. Lakini pia unapopoteza mpira unakuwa very quick kwenda kuchukua mpira na kurudisha katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anavifanya. Sasa moja wa wachezaji ambao watanufaika sana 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 mara baada ya kutazama ni pamoja na Morris Abraham. Nimemshuhudia Morris Abraham, ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana katika eneo la kugusa na kuachia. Mwingine ambaye pia atanufaika sana na kasi ya huyu kocha kwa sasa Dimitar Pantev ni pia Joshua Budo Mutale. Kusema ukweli, mazoezini pale namna ambavyo niliwatazama, hawa ndio wachezaji ambao wakiambiwa gusa unaachia, yani one touch, Joshua Budo Mutale anaweza sana hizo. Nilikuwa naona namna ambavyo anaachia, anaondoka, anachukua nafasi. Lakini pia Morris Abraham Amekaa very professional, gusa anaachia, anaachia, anachukua nafasi nyingine, anaangalia watu wanafanya nini. Lakini pia mwingine ambaye atanufaika ni pamoja na Nabi Kamara. Nabi Kamara atanufaika kwa sababu pia ni mchezaji ambaye akiambiwa one touch anapenda, anapiga pasi, anachukua chumba, anaondoka. Hao ni mmoja wa wachezaji ambao pia wanaweza wakafanya mambo makubwa sana. Mwingine ambaye nimemshuhudia ni pamoja na Neo Maema, naye pia hiyo one touch anaipenda sana. Katika eneo la ushambuliaji Kibu Dennis anapenda sana hiyo. Elie Mpanzu ndo alikuwa akiambiwa pia asipende sana kutembea katika eneo kubwa sana la uwanja, sababu Elie Mpanzu anaonekana ni mchezaji ambaye yeye anapenda sana kutembea katika eneo kubwa, kwa maana kukimbia kwa kasi, na mara nyingi anapenda kutokea pembeni kushoto au kulia, anapenda kukimbia distance kubwa, kwa maana kama ni hatua 5 10 mbele kabla hajatoa pasi. Lakini kocha anamwambia hakikisha tunatengeneza chemistry kwamba unakuwa unakimbia na nani. Anasuka ule mfumo ambao walikuwa wanatumia Simba kipindi kile, Chama na Miquissone walipokuwa katika ubora mkubwa sana, mechi dhidi ya AS Vita, mechi dhidi ya FC Platinum kama unakumbuka, Chama na Miquissone, ile unagusa unaachia unachukua chumba, unagusa unaachia unachukua chumba. Sasa ule mfumo ndo kama vile huyu kocha amekuja nao Dimitar Pantev, kwa maana anamwambia Elie Mpanzu hakuna haja ya kutembea wide peke yako, eti unatafuta ukapiga cross. No, lazima tutengeneze patterns, lazima tutengeneze chemistry. Wakati unagusa unaachia one touch, nani anakuwa karibu yake? So ndo kaona mazoezini pale akiwa anamfua zaidi Morris Abraham pamoja na Joshua Budo Mutale, lakini pia alikuwa anamfua zaidi pia na Morris Abraham, lakini pia na Elie Mpanzu. Kwa hiyo inawezekana kabisa Morris Abraham anaweza akawa anacheza nyuma yao, yani Kibu akala mbavu moja, wakati huo Elie Mpanzu akala mbavu nyingine, alafu Morris akawa anacheza chini yao kama namba 10. Jean Charles Ahoua ni mmoja wa watu ambao wana pengine wasipokuwa makini kwa mazoezi niliyokuwa nayatazama, anaweza akawa mwathirika mkubwa sana, wa hizi mbinu za huyu kocha mpya Dimitar Pantev, kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anachelewesha sana matendo kutokea, yani anakuwa anafikiria zaidi mara mbili uwanjani. Utamuona kwenye tukio la kufunga goli, either free kick, foul au penalty, lakini huwezi ukamuona kwenye mjumuisho wa timu. Lakini huyu kocha ni mmoja wa makocha ambao wanapenda kila mchezaji ajumuike kwenye transition, kwa maana kama tunatengeneza build up chini kwenye transition, build up ya goli hadi goli linatokea, lazima kila mchezaji ahusike. Kama zitapigwa pasi 5 hadi pasi 7 ndio goli lifungwe, anataka watu wote wahusike, kwa maana one touch, watu wanakimbia, wana receive, wanaondoka, sio? Sasa atakayenufaika zaidi ni Morris Abraham. Naona kabisa Morris Abraham akikomaa kidogo anachukua ile nafasi ya Jean Charles Ahoua, la pia Neo Maema pia amewaka sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna changes kubwa sana tutaiona hapo mbele, kwa sababu wachezaji wote wana mifumo imekubali na mifumo imeitika. Lakini good news, kuna watu walikuwa wananiuliza maswali. Wachezaji walikosekana kadhaa. Walikosekana wachezaji kadhaa kwa upande wa Simba. Alikosekana mchezaji kama Musa Pinpin Kamara, ameingia jana lakini bado hajajumuika na wachezaji wenzake kwa sababu anahitajika kufanyiwa upembuzi yakinifu ili aweze kufanyiwa matibabu arejee akae sawa. Alipata majeraha ya goti kama unakumbuka, na alisafiri kwao kule Guinea na hakucheza hata mchezo wote wa kutafuta tiketi ya World Cup. Kwa amerejea hiyo jana na naamini atakaa sawa, kwa sababu jana alikuwa anaonekana anatembea mwenyewe anachechemea, ingawa bado hajakaa vizuri 100%. Lakini wachezaji ambao walikuwa na shida, mtu kama Alassane Maodo Kante, bana taarifa ikufikie, Kante amepona na Kante yuko sawa. Jana katika mazoezi nimemwona Alassane Maodo Kante mwanzo mwisho akiwa naye pia anapasha na wachezaji wenzake, yuko vizuri kabisa. Lakini hii ndio habari njema ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Bana, kuhusiana na Mohamed Bajaber Starboy, bana, chuma kimepona. Mohamed Bajaber Starboy, chuma kimepona na gari tayari imeshaingia barabarani. Katika mazoezi ya jana niliyotazama, amefanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake kwenye high intensity. Unajua mchezaji ukiumia, ukiwa umetoka kwenye injury, hauwezi kucheza katika ile high intensity, yani kwa maana huwezi ukacheza kwa ile level ya juu. Lakini tayari Mohamed Bajaber anaonekana ameshakuwa fiti kwenye mazoezi ya pamoja jana, alikuwa naye pia anakimbia, kama ni mwendo ni mwendo, kama ni ile one touch receive anaondoka, kwa maana katika ile high pressing naye pia yumo. Kwa hiyo tayari ameshakamilika, na nilikuwa nasikia wanasema kwamba huenda wanasimba wakamshuhudia Mohamed Bajaber kwenye mechi ya siku ya Jumapili dhidi ya Nsingizini Hotspurs, lakini pia Alassane Maodo Kante naye amekaa sawa. Kwa huenda tukaona kwa upande wa Simba maingizo ya wachezaji hao, mtu kama Bajaber ambaye alikaa almost karibia mwezi mzima nje na hakucheza kabisa mchezo wote, sio wa ligi, sio mchezo wa kimataifa rasmi, watu waenda kumuona. Kwa hiyo unaweza kuangalia wigo Wa Simba jinsi ambavyo kikosi kilivyokuwa kipana, kuanzia wanaotokea bench, wanaoanza kwenye first 11, wote wanakuwa the same quality. So Simba na kikosi kipana, hicho ndicho ambacho kilikuwa kinawatesa msimu jana, kukosa wachezaji ambao wanaweza wakakupa matokeo hata kama kuna changamoto namna gani, kwa sababu msimu jana tuliona Simba walipitia kipindi kigumu sana. Walicheza mechi nyingi sana zile za back to back za kimataifa, alafu wanakuja kucheza michezo ya ligi kuu zile, kila baada ya siku mbili kuna mechi, na walicheza mechi zao dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Mashujaa, walistruggle sana dhidi, unakumbuka, dhidi ya Pamba walikuwa na struggle, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kumaliza nafasi ya pili na Yanga alimwacha Simba kwa pointi chache sana. So utaona msimu huu Simba tayari yuko pale kileleni, amecheza mechi mbili, Yanga tayari ashadondosha points mbili. Ina maana tayari Simba ana points mbili za Yanga ambazo tayari anatamba nazo. So kwa huyu kocha aliyokuja na formation anayoitumia 4-2-3-1, 4-3-3, mifumo ambayo ni ya kukimbia sana, naona Simba anaimarika. Alassane Maodo Kante chuma kimerejea, fanya mazoezi sana jana, aonekana tayari ameshakuwa fit. Kwa hiyo katika eneo la kiungo pale kocha ana option zaidi ya moja. Ana mtu kama Nabi Kamara ambaye juzi alituonyesha na ameshaklik kwenye mfumo wake. Alipiga ile pasi ambayo unakumbuka ikamkuta Morris Ababa, bonge moja la pasi, goli likatokea. Soa alafu anapokea Kibu, unakumbuka ile. Sasa tayari Nabi Kamara ameimarika, anapiga sana mapande, anapiga sana pasi zinafika. Alafu anaongezeka Alassane Maodo Kante. Nje bado una watu na Semfuko Charles Daudi, wachezaji wengi sana ambao wao kina Mzamiru Yassin, kina Wesu Awesu, kuna watu wamesahaulika. Kwa hiyo Simba wanatengeneza bomu ambalo linaweza likalipuka, na pengine kwenye mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs tukawaona zaidi Simba wa tofauti tofauti na wale tuliowaona kule kwa King Mswati, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza kocha Dimitar Pantev, pia ilikuwa ni mechi ambayo ya kimkakati na Simba walikuwa bado hawajawafahamu Nsingizini. Sasa wameshawaona, wameshawashine. Leo wamesema mbele ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa kwamba wanachotaka wao, wanataka wapate milioni 80, goli la mama ifike milioni 80, kwa maana wapate zao wafunge magoli ya kutosha. So wafunge magoli mangapi? Ni magoli mengi zaidi ili upate milioni 80, magoli mengi. Kwa hiyo naweza nikaona ni mpira mkubwa namna gani utaenda kuchezwa, mpira wa namna gani ambao utaenda kuwapatia Simba matokeo. Kwa hiyo wanasema siku zote wataalamu kwamba dalili ya mvua ni mawingu na nyota njema huonekana asubuhi. Ile Simba ya Uchebe inarejea, ile Simba ya Pierre Lechantre ya kupiga, kuposesa, kupiga pasi nyingi na ione inarejea. Kwa hiyo watu wajiandae. Yaani unapokutana na Simba sasa hivi lazima uwe umekula ukashiba, kwa sababu ukija legelege unaweza ukaumia ndugu yangu. Bonge moja ya kikosi linasukwa. Kwa hiyo tusubiri kuona Jumapili wataingiaje wekundu wa Msimbazi Simba pale katika dimba la Mkapa. Lakini kuhusiana na Abdulrazak Hamza, Hamza bado hajakaa sawa. Hamza bado hajakaa sawa. Kwa wachezaji ambao wako fiti ni Mo Bajaber pamoja na mwenzake Alassane Maodo Kante, hao ndio wachezaji pekee ambao tayari wamekwisha imarika kwa sasa. Yanga anacheza Jumamosi, tunafahamu shughuli yao. Anacheza mechi yao dhidi ya Silver Strikers. Yanga kiingilio ni bure, wachezaji wao wamerejea. Kibude nimemwona pale nani Prince Dube, nimemwona pia mtaalamu nani amekaa sawa sasa hivi Clement Mzize. Lakini pia tunafahamu Azam ana mechi na ameweka haina kiingilio mechi yao dhidi ya KMKM. Lakini pia Singida Black Stars nao wana mechi dhidi ya Flambeau du Centre ya Burundi. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo zitacheza. Mimi naamini mpaka sasa hivi Azam ana asilimia kubwa ya kufuzu hatua inayofuata. Singida pia ana asilimia kubwa. Yanga pia si haba, wana asilimia, sababu kama wameruhusu goli moja tu wanaweza wakaja wakapindua matokeo kama wachezaji watakuwa na decent katika eneo la ukaba, lakini pia watakuwa na ile tactical awareness, namna gani ya kujua kukabili mechi ngumu kama hii, mechi ya wataalamu kama kina Uchizi Vunga, kina Petro, Ernest Petro, kina Joseph na wengine. Mechi inaweza ikawa tamu sana. Tusubiri kuona weekend itakuwa namna gani. Endelea kusubscribe, bado tutaendelea kukupa dondoo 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 hadi kufikia siku ya Jumamosi na Jumapili utakuwa umekwisha fuata mengi sana umejifunza kupitia channel ya hapa hii ambayo unaipenda zaidi. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili tuendelee kusafiri kwa pamoja.
Kutokea Dar es Salaam mpaka Simiyu Bariadi. Hii yote ni kuhakikisha Abdallah Said anaipata haki yake ambayo aliitumia vizuri kabisa kutokea PMBet. Siri yako ya ushindi ni nini?
Asili yangu ya ushindi ni mikeka ya under na over, na kama unavyojua PMBet kuna option za kutosha, kuna option za fouls, kuna option za kadi, zote hizo ni hela tu.
Hakikisha na wewe unakuwa mshindi unayefuata kwa kucheza kupitia PMBet.